Community hii wameweka mila kwa nyakati ngumu sana. Wengine wameweka hii mila kwa kupoteza elimu, wengine wameweka hii mila na biashara zao kusoroteka, na kwa hivyo we have paid a big price to keep this culture, na bado tuko tayari kufanya chochote lolote kile mila hii ikue, lakini tunataka kukuomba tuanze kufikiria mikakati ya mila hii kusaidia jamii hii na kusaidia taifa letu la Kenya. Your Excellency, tumezungumzia mambo kadhaa jana, ikipitia mambo ya uchumi wetu, mila yetu na maendeleo yetu, na tunataka kukuomba leo kwamba tumelenga ministries mbili katika maendeleo ya jamii hii. Ninajua ukienda pwani watu watakueleza mambo ya blue economy. Ndugu zetu kutoka Mlima Kenya wanaongea mambo ya agriculture. Sisi tunasema mambo ya utalii na mambo ya ufugaji, mambo ya ng'ombe ndio zinatushikilia kama jamii. Tunataka kukuomba serikali yako iweke mikakati kusaidia hizo wizara mbili iweze kutusaidia. Your Excellency, government interventions sio subsidy, ni kitu ndio tunauliza sisi. Tunataka serikali ingilie kati, utalii imarike. Tunataka serikali ingilie kati, ufugaji imarike. Na kwa sababu tumekuzungumzia hayo kwa marefu, tunajua mambo yatakuwa mazuri. Nataka Your Excellency nikueleze, wewe umekuwa ukipambana na cartel za sekta tofauti tofauti. Umepambana na cartel za kahawa kwingine, za majani chai kwingine, na sisi hapa Masaini tuko pia na cartel zetu zinatusumbua hapa na pale. Cartel kwa maneno ya ardhi imekuwa ni kero kubwa na inafanya uholela ya kukata mashamba vibaya na kuharibu mazingira yetu na mashamba zetu. Hata hawa ni cartel, tunataka kukuomba uamulike katika mambo yako ya kuondoa wale wanafaidika mahali hawajafuna. Kile unafanya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wenye kuhusika kwa mambo ya maziwa ndio wanafaidika na maziwa yao, wale kuhusika kupanda mahindi wanafaidika na mahindi yao, na wale wamejaliwa na ardhi mzuri pia nao wafaidike na ardhi zao. Your Excellency, hili ni waite mawaziri wa kukaribishe. Sisi tuko na cartel wakubwa wakubwa wakiongozwa na Magadi Sonda, wanaoperate bila leseni Kajiado, license no, hii kitu yao contract yao inaisha mwaka huu, na wanasema walitengeneza miaka 50 iliyopita. Hawa cartels tunataka kusema ni mpaka watii sheria ya Kenya, walipe leseni, na kama hawana contract waende, ili tutafute wanabiashara wanaostahili. Na kwa hivyo Your Excellency, tuko na furaha kwamba umeungana na sisi, kwa sababu mila hii tunajivunia, tunataka kuipanga itusaidie, na pia tumezungumza maneno ya nyumba yetu kukaa pamoja na kusemezana, ili wale wanapata matatizo tuweze kuwasema kwa niaba yao. Nimalizie Your Excellency, kuna changamoto kubwa jana ilitokea hapa. Community yetu ya Ilchamus walisema wanapitia makuu, wanasema ni community ya watu 40,000, wanaomba mambo ya constituencies ikipangwa Ilchamus wapewe constituency yao, na hiyo ninasema kwa sababu niliombwa na hawa viongozi niseme. Na kwa hivyo Your Excellency, hiyo ilikuwa ni jambo kubwa, kama vile tu mambo ya kitalii na mambo ya ufugaji tulipatia kipaumbele. Utuelekeze vile tunaweza kutumia mila hii ifaidi taifa la Kenya. Asanteni sana. Lema Asylum tuliongea jana lugha, tutaendelea kuongea baadaye. Wacha tumkaribishe rais atusemeshe, lakini tamrudisha kwa host wetu Ole Ntutu atuelekeze. Thank you very much.